Changamoto ya pili ndugu zangu ambayo imejadiliwa hapa ni kuhusu gharama za maji. Kwa hiyo kuna mawili, gharama ya bei au ni mita, ndiyo kubwa ambalo limetoka katika semina hii. Lakini tunawapongeza kwa jitihada ambazo mmezifanya za kutaka kupunguza gharama, kwa sababu maji ni basic needs, ni basic rights, wala sio need. Yaani ni haki ya binadamu ya kupata maji safi na salama. Kwa hiyo kama unavyosema, hata kama yule wa chini ya uniti 5 atapata maji kwa bei nafuu, sasa mturidhishe kwa takwimu katika watumiaji wenu wa maji wanaotumia chini ya uniti 5 ni asilimia ngapi? Alafu sisi tukienda kusimama kwenye majukwaa tutasema kweli maji yamepungua gharama. Kwa hiyo hiyo mtatusaidia sana, siku nyingine mtupe takwimu. Lakini katika hatua hii binafsi nawapongeza kwa utayari wenu, nimekuja ofisini kwenu, mmelipokea na mmeanza kulifanyia kazi. Lakini kubwa ni hili la mita ambalo tumekubaliana mimi, wewe na mstahiki meya pamoja na timu ya naibu meya tutaenda kufanya. Ndugu zangu, la mwisho ambalo nataka kulisema ni suala la maji taka, na nashukuru mko very honest, na mimi naomba niwapongeze kwa kweli. Timu ya Tanga UWASA wako very committed, dedicated na wana uwezo na uelewa. Kwa kweli binafsi I'm so much impressed na timu yako yote, mko vizuri. Sasa naomba muongeze jitihada kwenye maji taka. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 150 imeelekeza kabisa kuhakikisha miradi yote ya maji mijini inakuwa na mifumo ya maji taka. Ni ilani, na mimi bahati nzuri ni waziri wa mazingira, hili liko chini ya ofisi yangu. Kwa hiyo lazima tuongeze network, mtandao wa maji taka.
Jifunza kitu na tumeleta hapa na mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa mkurugenzi, na tumekubaliana kwamba tutafanya random sampling ya kukagua mita at least kila kata, na mheshimiwa mbunge amejitolea asema atanunua mapipa 5, tutakuwa tunasafiri nayo kwenda kila tunapokwenda kufanya random sampling. Tunakwenda inafunguliwa mita, yanajazwa maji mapipa 5, ambayo mapipa 5 ni sawasawa na uniti moja, kwa sababu kila pipa itakuwa ni sawasawa na lita 200. Alafu tuone uniti imesoma kwamba ni uniti moja tu. Tumeelewana eh? Sasa ikiwa ni hivyo, basi tuelewe ndugu zangu kwamba kuna tatizo moja inaonekana sasa hivi linatukabili. Kuna kitu kama walivyozungumza wazungumzaji waliotangulia, starehe gharama. Maana yake ni kwamba lifestyle yetu imetuingiza kwenye gharama kubwa, lifestyle yetu. Kwa sababu mimi binafsi nyumbani kwangu average natumia unit 30 kwa mwezi, na unit 30 nyumbani kwangu tuko watano tu. Sasa ni kwamba nyumbani kwangu kila siku tunatumia ndoo 50. Sasa najiuliza wanafanyaje watu hizi ndoo 50? Lakini unakuta hii lifestyle yetu kuna misuse ya matumizi ya maji. Kama vile tulivyozungumza, mtu anakwenda kupiga mswaki kwenye sinki, akishalifungua bomba anaendelea kupiga mswaki, maji yanatiririka mpaka mwisho, maji yanatiririka. Akimaliza anasukutua na nini, anafunga bomba, lakini kuna kipindi pale maji yametiririka. Lakini zamani tulikuwa tunajisaidia kwa kutumia makopo, sasa hivi tunajisaidia kwa kutumia shut up. Shut up ile unashindwa kuicontrol. Unakwenda kuoga kwa joto hili lilivyokuwa zuri, unafungulia shawa. Ukifungulia shawa hujui kama wewe umetumia ndoo moja lita 20, kumbe umetumia zaidi ya ndoo tatu, unknowingly umetumia ndoo tatu. Kwa hiyo utamaduni tulioingia wa western culture hii imeongeza matumizi ya maji bila sisi wenyewe kujitambua. Hatuzungumzi hivi kuwatetea Tanga UWASA, lakini tumepata knowledge leo, inawezekana hivi vitu ni realistic. Na ndio maana tumekubaliana kwamba na mkurugenzi pamoja na jitihada za mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda kufanya random sampling katika kata zote, ili tukishajiridhisha na sisi tutakwenda kwa wananchi wetu kifua mbele.
Katika kikao hiki tumeomba bei ishuke, ambapo kwa domestic zote zimeshuka. Ile kada ya chini kabisa tumeishusha na kada ya juu kabisa tumeishusha. Ya chini imeshuka kwa shilingi 100, ya juu kabisa imeshuka kwa shilingi 200.
Zote zimeshuka isipokuwa institutions, taasisi, kwa sababu taasisi zinahusisha pia taasisi za kawaida hizi za elimu na kadhalika. Bei haijaongezeka wala kushuka. Tumechukua tu ile kada ambao wanatumia zaidi tukaiestablish. Kwa hiyo kwa kweli waheshimiwa, sasa hivi tumekuja kuomba kupunguza bei. Waliosababisha ile 1% ya overall ni viwanda kwa sababu mbili. Tanga Cement kwa sababu ya kujijengea bomba lake alipataga unafuu wa bei. Lakini kanuni mpya ya tarifu inasema viwanda vyote ndio vichajiwe bei ya juu kuliko wateja wote. Kwa hiyo tumemrudisha kwenye bei ya wenzake. Ndio sasa ukimrudisha kwenye bei ya wenzake ndio amesubsidize kule kwa wateja, lakini pia amesababisha hii overall ipande kwa 1%. Lakini sio kwamba wateja wengine ndio wameichangia 1%. Kwa hiyo pamoja na kushusha kwa domestic, ambao sisi domestic ni zaidi ya 90% ya watumiaji wote wa maji. 90% ya watumiaji wote wa maji ni domestic customers, ni maunganisho ya nyumbani. Na waheshimiwa, pia hiki kikao sio cha mwisho cha michakato hii. Hii tunaita ni vikao vya wadau.